Ya Hanang'. Kwa mimi niko na nyie hapa na naishi hapa kati. Na mwisho nitataja namba yangu ya simu msaada. Pale ambapo umechukua mbegu sasa ya Seedco umeenda umepanda, imefanya vizuri niambie. Umepata changamoto niambie. Basi baada ya utangulizi huo, kuna mambo machache ambayo tunataka tukumbushane ili tunapoingia kwenye msimu wa kilimo uweze kuzingatia yale ya msingi. Na kauli mbiu yetu tunasema Seedco tunasema ni nyumba ya mavuno mengi, kama ambavyo vipeperushi vimeandikwa. Sasa kwanza darasa letu, mambo ya msingi. Nataka tuzungumzie mambo ya msingi ya kuzingatia wakati unafikiria kuingia shambani. Kabla hujawaza kwenda shamba, ni mambo gani kwanza inapaswa kuwe nayo makini, ili mbegu zetu hapo zimeandikwa chapa mbili, 30 mpaka 40, lakini mkiuliza hapa wangapi wanafika kwenye 40 au 30, wachache, ila kuna sababu zinazosababisha usifike. Sasa tunatamani tuone mwaka huu basi tufike fike hata kwenye 30, basi iwe ni kawaida kupata hata kwenye. Sasa jambo la kwanza la kuzingatia, la kwanza kabisa ni mbegu. Uchaguzi wa mbegu sahihi. Hilo ni jambo la kwanza la. Na kwa hapo wakulima mnajitahidi. Mnajitahidi kwenye mbegu, mnachagua mbegu nzuri, lakini sasa mnapofeli mnaishia kuchagua mbegu alafu msimu mwingine yote mnaiacha. Alafu mnataka mbegu nzuri. Haitawezekana. Unanunua mbegu nzuri kweli, lakini unashindwa kuitumia na mwisho wa siku inajikaza, inaishia kutoka gunia 5, gunia 6. Alafu sisi tunaonekana kama kwa jambo la kwanza tunasema ni mbegu. Mbegu sio kila mbegu inaweza kupandwa kila siku. Lazima pia uzingatie kiwango cha mvua. Kwa hiyo mbegu inaendana na kiwango cha mvua cha eneo lako. Ndio itakutambulisha kwamba kumbe kwa eneo langu inapaswa nipande 2 419. Kwa eneo langu inapaswa nipande Simba 657 ama nipande Punda 555. Hizi ni ambazo zinastawi maeneo ya huko. Yaani yoyote kati ya hizi ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye wilaya nzima ya Hanang'. Kuzungumzia mbegu tulizonazo na sifa zake na ipi ipandwe wapi, ipi isipandwe wapi. Hilo ndio ya msingi zaidi jamani. Na kadri mbegu inapokuwa na muda mrefu shambani ndivyo ambavyo huwa na mazao mengi. Sasa ukianza na hii, hii ni chapa tumbili, ni 419. Soma kipeperushi inakwambia hii inakomaa kwa siku 75 mpaka siku 90. Lakini kipeperushi kinasema mbegu hii inastawi kwenye maeneo yenye mvua za wastani na chini wastani. Sasa kwa maeneo yetu hii mbegu ina uwezo siku 75, hata kama mvua zinakuwa chache kiasi gani, ina uwezo wa kufika. Lakini ina sifa pia ya kustahimili ukame. Lakini sifa nyingine ya mbegu hii, punje zake jamani, ina punje nzito na ni ngumu. Unajua kingine ambacho wakulima mara nyingi kwenye mafunzo yangu nawasisitiza, unapofikiria kuchagua mbegu usiangalie tu inazaa wangapi. Swali lenu kubwa linakuwa ni inazaa mbili mbili, si ndio jamani? Cha kwanza mnachofikiria hiyo mbegu inazaa mbili mbili. Sasa usiishie kwenye kuzaa mbili mbili. Inaweza ikawa inazaa mbili mbili halafu ikawa ni nyepesi. Hiyo changamoto kama mmefuatilia hiyo ipo. Kuna baadhi ya mbegu na zinazaa sana, lakini kwenye mzani hazina ujazo, hazina uzito kabisa. Lakini kingine inaweza ikawa inazaa sana, lakini ipeleka mashineni koboa, yani robo tatu nzima inasagika mno, si ndio? Hiyo changamoto simekutana nayo. Sasa lazima pia uangalie, je, mbegu ni ngumu? Sasa kwa mbegu zetu za Seedco karibu zote ni ngumu. Yaani kwenye ukiwa unapukuchua hazisagiki, lakini pia mashineni hautoi punje ngumu kuliko ngumu. Lakini sifa nyingine ya tumbili, huyu mnyama jamani anazaa. Huyu ni mbili mbili, lakini ana uwezo wa wastani wa gunia 30 mpaka 40.
Kwa eka. Hapo ndio tunapokumbana na wakulima wengi. Kwenye gunia 30, gunia 40, lakini ukija kwenye uhalisia hampati. Sasa ni kwa nini hampati? Hicho ndio hasa mafundisho leo tunataka tufundishane. Ni kwa nini ana gunia 30, gunia 40, na wakati ukizingatia kupata mbegu, umepata mbegu lakini bado usipate kile ambacho inaelezwa. Sawa sawa jamani. Na yenyewe tunasema ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye maeneo yetu. Hii inakomaa kwa siku 130 mpaka 140. Na tunaposema kukomaa hatumaanishi kukauka. Yaani kufikia kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii mpaka ifikie unapata muda wa kuchoma ni siku 130. Na nilitangulia kwenye utambulisho wangu nikasema kadri mbegu kadri inapokaa muda mrefu shambani ndivyo ambavyo inakupa mazao. Kadri inapokaa muda mrefu ndivyo ambavyo na mazao yanakuwa chache. Kwa hiyo hii inakaa siku 130. Kipato chake ni gunia 40 mpaka 45 kwa eka moja. Hiyo ni eka moja. Mimi nachotamani jamani, mwaka huu haya mafunzo tusiishie tu hapa. Tukaongea tukabobwaja alafu tukayaacha hapo. Yaani natamani hebu tukifikiria hapa tupate hasira kwamba hebu mimi mwaka huu nataka nifanye kile ambacho kinastahili kufanyika, alafu tunyooke. Hebu tujaribu sote, tuwe na hamasa kuona ni kweli tunapatikana. Sawa sawa jamani. Yaani hebu jitahidi kuzingatia hayo tutakayoongea, hata kama utaona kwenye fedha hautaweza, ni gharama, kufanya hata robo. Robo ni mfuko mmoja. Kwa hiyo nilikuwa natamani hivyo kwamba haya tutakayozungumza leo hapa basi tuwe na kiu kutaka kwenda kuyafanyia kazi. Wanasema msiwe wasikiaji tu bali watendaji, si ndio? Tusiishie tu kusikia. Tukiishia kusikia hatuwezi kubadilisha maisha yetu. Kila siku tutaendelea kusikia tu alafu hatupati yale manufaa ambayo. Kwa hiyo hii tumesema yenyewe ni siku 130, gunia 40 mpaka 45 komaa. Lakini tukimalizia na chapa pundamilia, hii ni pundamilia 555. Sawa sawa jamani, lakini ubora ni ule ule. Kwa hiyo hii ya kwetu hii 555 yenyewe inakomaa kwa siku 120. Hii ni siku 120 komaa. Kwa hiyo na yenyewe pia kwenye mkoa wa Manyara ina uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu pia inastahimili ukame. Kuna swali?
Watu shamba la eka moja au eka 5, sio eka 5 mpaka 5.
Aha.
Ndio swali. Ndio shida inatokea hapo.
Hiyo wala sio ngumu, ni rahisi. Hiyo ni rahisi. Unajua hata hizi teknolojia zinapokuja panda kwa nafasi zinazotakiwa, hayo pia wameyaona kwamba sio wote ni wakulima wa eka moja, sio wote wanalima robo. Anayelima eka 2 ana uwezo wa kupanda kwa kibarua kwa kutumia kamba. Vipi kuhusu wa eka 10? Vipi kuhusu wa eka 20, wa eka 30, wa eka 50? Je, huyu tutamwacha kwamba kwa sababu sasa huyu ana eka 50 yeye atupe tu? Hapana, hapaswi kuachwa. Ambaye ana uwezo wa kulima eka 10, huyu tunasema angalau ni mkulima wa kati, anaelekea kuwa mkulima mkubwa, si ndio? Ana mtaji, anajiweza. Ziko mashine kupandia, simewahi kusikia mashine za kupandia jamani? Upo hadi za kutumia jembe la ng'ombe, unafunga kwenye jembe la ng'ombe. Kwa hiyo ni wangapi ambao mwaka huu mtaniunga mkono kupanda kwa kamba? Kwa kamba tu eka moja. Eka moja. Uko wengi. Tuseme ni wote, si ndio eh?
Ni wote.
Wote mwaka huu tutapanda kwa kamba eka moja.
Moja.
Sawa. Sasa hebu tukubaliane kwenye issue ya mbolea. Kwenye mbolea jamani, hebu naombeni. Ngoja tutoke hapa. Eka moja inaitwa gunia 40 na wastani. Inchi ngapi? Hadi mstari. Sentimita 75. Jamani, wazee wale tunasema ni futi 2.5. Hapo tunaelewana vizuri, rahisi zaidi kuweka futi 2.5 ama rula 2.5, huo ni upana, alafu shimo kwa shimo ni rula moja, 30, rula moja. Hiyo ndo tunayoipanda. Kwa hiyo kwenye eka moja kati ya miche 14,000 mpaka 15,000. Ngoja ni nani kama tutapanda hiyo